Kama ni mwenye pumzi na mwenye afya njema, basi haina budi kuweza kusema asante Mwenyezi Mungu kwa kuwa yeye ndo mwezesha wa yoyote. Bana, karibu mwanafamilia wa michezo na mwanafamilia wa Wolfs Sports Media. Katika wakati huu niendelee kukukumbusha tu ya kuwa kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo ambazo tunaendelea kuzitoa hapa, na sisi tunaendelea kutoa pongezi kwa wewe ambaye tayari usha subscribe. Bana, hivi juzi tuliweza kushuhudia shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kwa kushirikiana na bodi ya ligi kuu ya nchini Tanzania waliweza kutoa taarifa kuhusiana na wachezaji ambao wanawania tuzo mbalimbali katika vipengele tofauti tofauti ambavyo viliweza kuainishwa. Sasa moja ya kipengele ambacho kimeendelea kuleta utata mkubwa sana na hii inaonekana ni kama kawaida, basi ni kipengele cha kiungo bora wa mwaka ambacho kimekuwa kikipigiwa kelele sana, na hii ni kutokana na aina ya wachezaji ambao wanakuwa wanawekwa katika kipengele hicho. Kwa msimu huu TFF wameweza kuandika wachezaji watatu tu, ambapo ni Stephane Aziz Ki kutoka katika kikosi cha Young Africans, Faisal Salum wa Azam FC pamoja na Kipre Junior wa Azam FC. Sasa mara baada ya kipengele hicho kuweza kutolewa, wadau wengi wa soka wakawa wanapiga kelele kuhusiana na kiungo wa kikosi cha Young Africans Khalid Aucho, wengi wao wakisema kuwa anastahili kuweza kupewa tuzo na kuwemo ndani ya wachezaji ambao wanawania tuzo hiyo katika kipengele hicho cha kiungo bora wa mwaka. Na malalamiko hayo yote mwamba huyu kutokea nchini Uganda Khalid Aucho aliweza kuyasikia na baadaye akaona isiwe kesi, akaamua kuwatuliza mashabiki na wapenzi ambao wanapenda kumfuatilia kwa kuandika yafuatayo: There is no award better than your love and support. My dear fans, thanks always for supporting me from day one. Asante sana. Hayo ni maneno ambayo aliweza kuandika Khalid Aucho, ambayo katika lugha ya Kiswahili yalikuwa na maana ya kuwa hakuna tuzo bora kuliko upendo wako na msaada. Mashabiki wangu wapendwa, asanteni kila mara kwa kuniunga mkono tangu siku ya kwanza. Asanteni sana. Mwisho wa kunukuu. Bana, hayo ni maneno ambayo aliweza kuandika Khalid Aucho baada ya kuwepo kwa kelele nyingi sana katika mitandao ya kijamii, wengi wao wakipiga kelele kwa nini mwamba hajawekwa katika kipengele hicho cha kiungo bora wa mwaka. Sasa sijajua na wewe unaona anastahili kuweza kuwa moja ya wachezaji hawa wanaowania tuzo ya kiungo bora au ni ushabiki tu? Hii ni Wolves Sports Media. Asante kwa wakati huu kwa story nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.